Juu azimia hajafika hiyo point ya kujisaidia, unaona? Mimi najaribu kumwambia anaweza atoe hiyo entitlement ya dada yake atamsaidia, na najaribu kumwambia anaweza yeye mwenyewe.
Yeah.
Hii nyumba mimi mabeshte zangu wenye by the way wenye unajua dada yangu ako majuu, wanadhaningi madada zangu ndo wananilipia nyumba, wakiona nimebai simu wanadhani dada yangu ndo ananibaia simu, unaona? Mimi peke yangu. Hata hizo siku tumekaa hapo, umeona ati dada yangu amenipigia akiniongelesha, hakuna hata kunigotea. Umeona buda yangu babangu akinipigia akinijulia hali, hakuna. Hapa hivi kuna mabeshte zangu mimi na checkingi tu baba zao dada zao wanapigianga wanapiga mastori, wanajulia hali ya mtoto wangu naendelea aje. Si wazazi wetu akitupigia labda ni kutuomba do, na si ati watakusaidia, unacheki, si ati wanakupea empowerment yoyote. Empowerment ni mtu anakuwa mzee wako ama baba yako anaona unafanya kitu fulani, venye Mwiti alikwambia fanya kitu fulani, waona unafanya, wachip in wakusupport. Dada zako wanaweza do hivyo. Mi dada zangu hawawezi. Mi si nimekuwa nikifanya content for how long. Hawezi kuja hata kusema wanibaie kamera, wanibaie hata simu ya kurekod, ama wanibaie lapi, ama hata ring light. Ni mimi ndo najipush mimi mwenyewe. Madada zako nao wanaweza. Ingekuwa wewe sasa ndio uko na hizi vitu unafanya content, madada yako one danganyi wangekusaidia, wangekupush. So what to do, kama ni kweli ulipiga mama, hiyo ni hadi nimerudia, kama ni kweli, wacha hao wafanye kitu wao.
Guys, wenye wanauliza is 24 guys, is 24 years old.
Wanataka kufanya nini? But kama ulimpiga ukweli, we apologize tu, si ndio? Kwa apologize hakuna kitu rahisi kama kusema asante, hakuna kitu rahisi kama apologize, kuomba msamaha.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ntazola alisema hivyo. Utafute dada zako. Wewe kama Ntazola ni sister yako nini? Sister yako mkubwa. Unaona nini? Enda go and apologize. Unaenda uambie pole. Unaona huwezi kuja hapa unafanya video unaharibia familia yako. Na wewe ndio you are the man, you are supposed to be the man of the homestead. Lakini wanakusaidia na usaidiki. Wewe ndio unafaa kuwa mwanaume kwa hawa madem. Unakuja umekuja kwa wadhalilisha. Wakati sikiza, tunaweza kuja tukuchangia hapa hata 1 million, lakini nini itabidi umeenda kwa mamako umwambie sorry. Imagine, kwa sababu maisha yako itakucharaza, maisha itakucharaza nakwambia. Unajua unadhani na joke, lakini mimi niko karibu 40 years old. Nakwambia rudi home, enda waambie mama pole, nilikupiga na ilikuwa hasira. Ukuje uite masista zako waambie pole. Kuvuta bangi si ati ni kitu nini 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 nini, lakini sasa inafika mahali hapana, hii umeenda sana. Na wewe ni gaidi, unaona vile unakaa statue, hata unisikizi. Na huyu ni una Martin ni gaidi kweli huyu.
Nakusikia
Hata asikii inaingililia hapa ikitokea hapa kwa masikio ingine.
wala nakusikia unajua nashangaa juu hakuna mambo hakuna.
Yeah.
Unaona hizi stori zote
Yeah.
kuna ukweli na kuna uongo. Kama ya kupiga mami, hiyo ni uongo, unaona?
Yeah.
Hiyo ni uongo juu mi ndo nilikuwa nachapwa, mi ndo nilikuwa nafukuzwa home, unaona? Mi ndio victim hapo.
Nikuulize, ulikuwa unafukuzwa home juu ulifanya nini?
Hakuna Mwiti, hakuna kitu nilifanya home. Yaani imefikia tu kwanza ilianza na ile tu story ndogo ndogo. Si unajua bado kama unaishi hapo home lazima tu kule home.
Yeah.
Nikaanza kuambiwa nijitafutie food, unaona? Sikuwa na shida na nikaanza kujitafutia food, unaona?
Yeah.
Ikavuka hapo hivyo wakanifungia keja yenye nilikuwa nalala home, unaona?
Si.
Wanasema kwa sababu uliacha nini ulikosa kuvuta, uliacha kuvuta like kwa nini unavuta bangi hivyo mpaka inakuharibu? Tunavutanga bangi lakini haituharibu sisi.
Mwiti mi niliquit kusmoke kabisa yenyewe nikingojeanga the next thing happen kwa life yangu, unaona?
Yeah.
Sijakuwa nikismoke at all.
Yeah.
Mpaka saa hii yenye wamenivuruga nayo imebidi tu, acha niseme imebidi nimevuta bangi kiasi, lakini si sana. Sijakuwa
Yeah. No, stay clean kijana. Kijana, stay clean. Kama unajua bangi inakutokea. Si nilikwambia, nilijua Vindi anakupea bangi. Vindi, unajua utaenda Kamiti.
Mpea bangi nikampea
Vindi pia utashikwa. Kwanza first and foremost, Vindi umehost gaidi, umehost criminal. Umehost criminal. Utasema ulitoa huyu criminal wapi? Ali assault babake. Unajua mnaenda Kamiti by the way, the two of you.
wapi? Nani?
Nyinyi wawili mtaenda Kamiti. Huyu alipiga mama yake akatorokea Nairobi.
Mwiti, si
Umehost criminal.
wewe Mwiti, si unajua kwangu, si unajua kwangu
Yeah. Najua kwako na nitaleta Ntanzola mpaka hapo.
siaka haya si nani hadi Bantu Girls unajua kwangu hapo na location yangu by the way.
Nitawaleta mpaka hapo kwako kwa mlango. Huyu gaidi anaenda Kamiti. Why unachapa mamu wako kwa nini na ukakata Ntanzola kisigino? Ulimkata na panga kisigino.
Nani huyo tena?
Si wewe ndo ulikata Ntanzola na panga kwa kisigino?
Hapana.
Wewe si Ntanzola alisema ulimkata kwa kisigino na panga. Ati alikuwa akikusaidia ukiwa ushago. Eh? Kwa nini umekuwa gaidi? Kwanza nikuulize, how old are you?
Niko 24.
Jesus Christ, you are a man. Yaani wewe ni mzae kumbe. Surely guys, surely. Mimi lakini on a serious note, mimi ndo tafute mama yako umwambie pole kwanza. That is the most important thing. Go and apologize to your mother. Kwa sababu laana ya madhe si mzuri. Na Kapedo, kwa nini una nini? Kwa nini una what's happened? Tinkerbell, huyu ndio sister, ni sister brother ya Ntanzola huyu. Huyu ndo alipiga mama yake ngumi nne. Alipiga mama yake four elbows. Unapiga mama yako uppercut. Uppercut. Why beat your mother uppercut? Surely mamako, your mother, wenye watu wanapenda wa mother, wa mama zao. Wewe unachukua ngumi unarushia mamako. Kwa nini usipigane na Vindi sahi unyoroshwe?
Mwiti wa life sikupiga mawe Mwiti.
Yeah, sa Ntanzola, acha ni share live. Guys, share the live to Ntanzola. Why? Your sisters, unaona sister yako, acha nikwambie. Sister yako jana alikuwa anaongea mpaka anataka kulia juu anakupenda. Sasa tu wanakuchukia, hakuna familia yako inakuchukia.
Mwiti, mi hadi niliambia uboy yako na bahati sana, na kuna bahati.
Yeah?
Unacheki? Kama ni ukweli alifanya kitu mbaya na ako na bahati sana kupata madada kama kina Nzola na hao wenye wanamsupport.
Yeah.
Bro, mi niko na madada zangu, mi niko na madada zangu wanataka uabudu kama Mungu ndo akusupport, si ati wanakuja kusupport na roho moja.
Imagine.
Niko na madada zangu, niko na madada zangu wako majuu bro.
True story.
Hawa support tu boy
Nikuulize, Ntanzola aliuza CX-5 yake ama kuuza?
eh?
Yenye alinunuliwa na ex-boyfriend yake.
Nini hiyo?
Nauliza huyu brother Martin, Ntanzola aliuza CX-5 yake yenye aliuziwa na ex-boyfriend, alibaiwa na ex-boyfriend yake. Ukafanya mpaka ex-boyfriend wa Ntanzola akamwacha, the rich ex-boyfriend. Si aliacha Ntanzola, alituambia hivyo jana. Aliuza CX-5 yenye alinunuliwa na ex-boyfriend.
By the way,
Juu yako akupeleke rehab. Alikuwa na 65 ama kukuwa na 65?
Mi sijui.
Haujui aje na sister yako kama alikuwa na 65?
Hiyo na sijui.
aliuza gari ya kupeleka rehab.
Najua tu lakini akuza gari anipeleke ni hiyo nayo ni uongo.
Ya, wewe ama tupatane tupigane. Mimi unachapaje mamako?
Tupatane hapo Juja tu fight mimi na wewe.
Kupiga
Mimi hiyo story inaniudhi. Kama uko na nguvu sana tupatane tu fight mimi na wewe, we meet. Tupigane mangumi.
Sikupiga mama.
Kwani Tanzola ni wazimu? Tanzola alisema kitu ajui.
Niko sure
Dada zako wanasema vitu ajui hapa.
Unajua wao walikuwa huko Nairobi na unajua ili happen ya huko ushago, unaona. Alafu unajua pia mi venye naelewa wazazi wangu na venye si tumelelewa wote, unaona. Vile tumegrow up.
Yeah. Na nikuulize na mtoi wako, what about your kid?
Mtoi wangu nilikuwa nakaa naye home.
Yeah. So umemwacha na nani honestly, Martin?
Venye nilitoka home kuliwa.
Nakwambia Martin. Yeah. Walai Martin, acha nikwambie Martin, imagine iko kwa kichwa ngumu haiwezi. Imagine your sisters wanakupenda and you are very lucky. Tuko na siblings.
Hapo naye mimi na
Uko lucky au mademo wanakupenda.
bahati.
Imagine kama bro yao, wewe unawa disappoint, you keep failing them. Wanataka tu ukuwe the man. They want you to be the man of the homestead, but unawafail kila wakati.
Ukulipwa rent for one year. Si nimesikia hivyo.
Nilikuwa nangojea kwenda shule hadi hiyo shule sikuenda. Nikarudi huko.
Ukuenda kwa nini? Walisema wanakupeleka shule.
Yeah.
Yeah, so acha nikuulize, walikuwa wanasema wanakupeleka shule ukafanya course gani?
Nilikuwa nataka niende nifanye zile heavy commercial.
Yeah. Naijua hiyo. Yeah. Sasa nikuulize venye uliongelesha masista zako walikuambiaje?
Sasa una bring up the matter on the table, alafu wanasema tu ngojea ama tutafanya. Sa, na time inaenda tu hivyo, hiyo kitu wasahau, mambo ingine itokee kama venye hii story imetokea hivi, unaweza kuta tu tuko sawa, kila kitu iko sawa, ameniweka ati hapo ningojee for kitu kama 1 year, unaona, tena story ingine itokee tena niambiwe tena solve tena ningoje, hivyo tu ndo zimekuwa ziki happen kwa life.
Yeah. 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 Sasa nikuulize, sisi TikTokers tukupeleka shule utaenda?
Yes, mi naenda tu shule.
TikTokers, mama mnaona aje tumpeleke shule huyu? Guys, imagine this is huyu si mbaya guys as much as you think guys. He's not that bad.
We Mwiti, wachana mambo na kupelekwa shule.
Yeah. Yes.
Unajua mi naye nabonganga ukweli, unaona?
Yeah.
Mi nimeshtuka jana ndio ninajua boys ako na driving license.
Yeah. Yeah.
Mi mwenyewe hata sina driving license. Mi sijui hata kudrive gari.
Ala.
Ako na driving license ndio huyu. Mi nimeshtuka.
Yeah.
Nimeshtuka. Nimeshtuka ako na driving license. Na cheki. Yenye hadi anaweza kudrive wewe.
So unaweza tafutiwa kazi ufanye, si ndio?
Yeah.
Guys, kama uko na job opportunity guys, kama uko na job opportunity, simpe huyu kijana guys, he is not bad as you people think guys.
Kitu unajua Mwiti tunagonga huyu boys.
Imagine he is, yeah.
Na hiyo nine is strong vibaya. Hiyo ya kupiga mamake. So unaona hiyo ndio watu wanaongelelea, hiyo ndio inamgonga. Unacheki?
Sikupiga mama.
Yeah.
Gonga.
Hiyo acha nikwambie, by the way, acha nikwambie itabidi ama upigie mom or call your mom. Unaweza pigia mom sahi.
Yeah.
Unaweza mcall by the way tusikie.
Imagine is not bad. Imagine si mbaya hivyo venye mnafikiria, imagine.
Hata mimi hata kama ni juu ya hiyo sijui hivyo, iwezi fanya timi sasa tupo huko nje. Unacheki?
Yeah, unasikia Vindi, acha nikwambie, mimi na muunderstand. Ni pressure ya kukuwa the only brother.
Angekuwa stranger inge make sense, ingekuwa sijui inge make sense, ningemwambia ah bro, kumbe tumekuwa ulipiga mamako, hebu wewe ishia tu, mimi sitaki pressure social media, sijui sitaki nini, but si stranger, ni mtu najua, unaona.
Unajua, yeah.
Ni mtu tulipatana nao before hizo mambo zote kitambo. So siwezi mtupa nje.
Yeah. Mute, Mwiti mute. No, ni nani, ni Vindi yako na simu mbili.
Sina simu.
Ni Vindi ama uko na earphones?
Ah, headphones sijaweka kwa simu.
Tena.
Ni mteja.
Oh, okay, hebu pigia mama basi ni mute. Acha ni mute.
Hebu piga tena. Hebu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Mimi naweza kuambia pia usiharibie sister zako jina social media.
Ni mteja.
Amekata.
Ni mteja.
Au ni mteja? Oh. Okay. Nakuuliza, mimi naweza kuambia acha kuharibia sister zako jina social media honestly.
Imagine sikuwa na hizo intentions.
Imagine Kapedo alifanya kitu mbaya sana. Imagine you are supposed to be the man of the house.
Sikuwa na hizo intentions.
Unafungwa unafanyishwa video na Kapedo. Anakwambia ufanye nini uambie useme sister yako venye ni wabaya.
Hapana, siko hadi siko mention sister zangu.
Nilimshow.
No, kwa hiyo video imagine ilikuja ili come out very bad by the way. Ili come out very very badly. Honestly, hata mimi ningekuwa Ntanzola ningejam honestly. Aya, call your sister, call your sister. Pigia sister yako umwambie tusikie, tukupeleke shule. Sisi tunataka kukupeleka shule kama TikToker. Mpigie, alafu sisi tutajua vitakupeleka shule.
Nilimshow but Mwiti unaona pia at the same time Kapedo pia nafaa tumuelewe.
Yeah.
Kapedo. Wewe si unaelewa?
Yeah, naelewa Kapedo. Kapedo ni content creator.
Maybe yeye akidu alidu alikuwa na do maybe fanyiwe ABCD.
Yeah.
Jioni unaona time nilienda Mombasa.
Yeah.
Time nilienda Mombasa nilinyonga simu juu watu wengi wangekuwa wananisumbua kunipigia mambo na shoot to shoot na wao, na mimi sikuenda Mombasa kushoot hizo ma content za TikTok na
Imagine this is a nice guy. Imagine mimi sioni ukiwa mbaya. Hata nilikuwa nadhani watu uko mbaya sana imagine. Wewe ni mtu mpoa sana. Imagine wewe ni msee mfiti guys. Imagine I thought mimi unajua hata Ntanzola kimuongelelea nilikuwa nadhani ni mtu mbaya. Like ni mtu mwenye anakaa vibaya wale watu magangster. Imagine you're just a nice guy. Imagine make up na sister zako kama unataka imagine TikTok tunaweza kusaidia, hata social media unaweza saidika. John Neymar Paul ulitoa wapi? Jusi akina Ntanzola hii. No, unafanana na Bantuga lakini mapua si akina Ntanzola. Hii mapua inakaa kama kiti ya baiskeli. Inakaa kama kiti ya baiskeli. No. No, unajua. No, but hii mapua si akina Ntanzola kabisa, lakini unafanana na Bantu girl kabisa. Unafanana na Bantu girl kabisa kabisa. But wewe ni msemfiti, imagine. Imagine, acha nikushow. Imagine itabidi go make up with your sisters. Hata sister yako anaweza kuja TikTok.
kuna
Anaweza kuja TikTok tutakusaidia.
Mwiti,
Yeah?
kuna video yoyote kuna
Halo?
Call your sister. Call your sister, mwambie sikiza, mimi nakuja nikupeleke kwa Ntanzola.
Mwiti, kuna
Mimi ndo nakukujia, twende kwa Ntanzola nikupeleke kwake. Imagine make up with your sisters first. Alafu na mimi pigia sister yako, alafu mimi ndakupea 5K. Ndakupea 5K ukifanya hivyo. Aya, mpigie. Pigia sister yako, akubali nikupeleke kwake. Imagine you have to make up with your sisters, muongee, uende kwao.
umeshika namba yake
And
ni ya nani? Bantu ama
Tanzola. Niko na Ntanzola ingine.
ni mteja? Ah, mimi Ntanzola hata si best yangu. Mimi naongeaga na Bantu.
Hauna namba ya sister yako?
Niko nayo lakini haingii.
Aingi, wamekublock. Ni kukublock, wamekublock.
Hapana, hiyo namba mpya.
Imagine you are a very nice guy. Aki nakwambia acha kuwa homeless Nairobi, aki na uko na masista wanakupa. Just imagine make up with your family. Aki wale, wewe ni kijana mfiti sana. You don't deserve this life. Kwa sababu hata huyu Vindi atachoka na kukuhost.
Utaenda wapi? Unajua Vindi atakuruka, ataacha kukuhost siku moja atachoka na wewe. You have to make up with your family. Family yako ndio haitaki kuchoka.
Hiyo naye ni ukweli, unaona. Hata mi niko na mabro, nimekaa na bro wangu hapa kwangu almost one month akaishia, unacheka.
Yeah.
But damu yako, unajua damu yako hata nini mbaya ifanyike, hawa hawatawahi kuacha, hawatawahi kuruka. Wao ndo watakuwa na wewe milele, but mtu si damu yako. Ndio pia watu ni tofauti. Kuna watu kama
Man, usikuwe homeless.
Mwiti kwake huwezi pitisha siku 3 ama 2.
Hata fadhali wamekuhost sana hawa. Imagine, acha nikwambie, go and make up with your sister. Kwanza sister yako siku hizi ni sonko. Si sister yako amefanyiwa nini inaitwaje? Ile ya lips. Si alifanyiwa surgery ya lips. Unajua surgery ya lips ni milioni ngapi? Sister yako amekuwa sonko sahi. Si sister yako mpaka anaendesha German machine.
Piga madhe ukweli, hiyo naye isikupe stress hata kidogo kama kumpiga.
No, kwanza hiyo story ya kupiga mathe, hiyo hapo nayo pana, hapo na ulifanya makosa. You need to go and apologize.
Mimi najua Mwiti kama ni ukweli hiyo naye mbaya sana, but venye yeye anasema ya kumpiga hapo hata azinapa
Yeah. Yeah. Aya, ni sawa, but imagine kuwa good terms na your sisters.
family.
Imagine it's not right. Imagine kuwa enda kuwa good terms na familia. Bro, like acha nikwambie, wewe ndio kitu yote kifanyika, you are supposed to be the man. Wewe unafaa unakuwa unaguruma, wanasikiza masista zako. And you are lucky, you are the only man. Au wengine ni masista. Unajua mimi niko 40 years old. I'm advising you as a 40 year old. Wewe uko 24, you are a baby. You are a baby. Wewe ni kijana mdogo sana and this is not the way to go. If you lose your family, you have lost yourself. Hautawahi nini? Hautawahi nini? Ukilose familia yako ni hivyo. You have lost everything. Your family is everything. Hata huyo mwenye anakushikilia mabega saa hii, anakushikilia hata huyo ni beshte yake saa hii. Imagine atakutoroka, atakuacha.
Yashika mabega yoyote ni mkono
Ya huyo mwenye amekuwekelea friend, amesema mabeshte hivyo.
kiti Mwiti wewe.
Ya imagine atakuacha, atakudingudua, kudingudua, vile nasemanga kudingudua, atakudingudua kuachanisha, kwambie toka, nimechoka na wewe. But your sisters will never give up on you. Now guys, kama unajua uko na kazi ya driver, si umpe huyu kijana hata kama atapata 20K yake ama 30K yake. Kama hutaki kurudi home, urent huku Nairobi, uishi vivyako. Guys, kama uko na kazi, if you have any job, guys, mpe huyu kijana and ako na DL, he can drive. Kama unajua kuna company inatafuta drivers. Oh, but then nilisikia Cindy alikuwa anataka mtu wa kuendesha gari. Guys, hebu ni share the life to Cindy. Share the life to Cindy, guys. Anatakanga watu wa kumpeleka Kisumu.
Niko like,
Unajua Cindy Reborn? Alafu unajua Cindy Reborn anapendanga wanaume kama wewe. Eh? Alafu wewe ni Mluya. Cindy anapendanga wanaume kama wewe, nakwambia akikuona hivi. Guys, share the life to Cindy. Cindy Reborn. Sasa wewe acha nikwambie, uko na Cobra. Cobra ndio inakupea ndio CV. Ndio CV kwa Cindy. Lazima ukuwe na Cobra. Bila Cobra utoboi kwa Cindy. Kwa Cindy Reborn. Bila Cobra haitaididi. Yeah, so aki bro, enda upige, enda kwa mam, enda kwa mam apologize. Kwa sababu hata tukisema sasa tunakusaidia. Imagine tumeshapewa the bad side of you. Everybody. Si unaona kila mtu anakuambia go call mom, call mom. Uende huko hivyo apologize. Imagine that is the way. Imagine tukikuka na sister zako.
ndapigia wako.
Niko
Lakini unajua sahii ni aje Mwiti.
yeah.
Sahii venye naelewa sio mawadai kunisikia kabisa.
Yeah, kwa sababu wamechoka na wewe. Si ati hawakupendi. Ebu ita Bantu girl. Bantu girl, ebu pigia Bantu girl. Sister yako Bantu girl. Ni best yangu. Guys, acha nimshare, ni best yangu sana. Huyo ni kama huyo ni best friend yangu. Acha nimpigie. Acha nimuite.
Wacha nimuite. Na nyinyi masista za huyu, don't give up on your brother. Ah, hata kama brother kwa sasa atakuwa chokora Nairobi. Mumwache akuwe homeless. Pia nyinyi masista, hata kama amekosea aje, hebu chukueni brother yenyu. Afadhali nyinyi mko na brother, hakuna mtu mwenye. Unajua watu wanatakanga mabrother aje. Hebu kujieni brother yenyu nyinyi Ntanzola. Mwache ku don't give up on your brother hata kama ni wazimu. Why are you giving up on him? Jesus Christ. Eh? Mtatoa wapi brother mwingine? Hebu kuchukueni brother yenyu kapudani hata na huyu forever. Ntanzola uko na 3 bedroom. Si uchukue huyu brother yako muweke umfunze kuishi. Ntanzola ufunze kuishi, unamfunza like you just teach him the way you want him to live. Yeah? Mbona mnatupa brother yenyu? Imagine ati Vindia anamtoa archives. Anamtoa archives na nyinyi mko hapo Ntanzola, unaenda kufanyiwa lip suction Nigeria. Ntanzola. Lakini huwezi chukua brother yako yani hata you didn't even care about where your brother is. Eh? Sikiza, hata kama alikukata kisigino Ntanzola, he is your brother. Hata kama alikukata kisigino na akachapa maadhi ngumi nne, he will never stop being your family. Ni brother yako. Ni brother yako Ntanzola. Kujeni kuja mchukueni tu haki oye. Sasa umemtupa. Umemtupa juu alikukata na panga kisigino. Ah, achaneni hizo. Hata kama ni criminal, huyu ni gaidi. Hata unakwambia unajua gaidi waongeangi sana. Gaidi waongeangi sana. Huyu ni gaidi. Hata najua mimi hata naona. Unajua mimi nilifanya psychology nikiwa shule. Namuona huyu hata ni gaidi huyu. Huyu ni gaidi kama kitu kingine huyu. Huyu ni kichwa ngumu. Yaani mimi kichwa ngumu namuonea mbali. Mimi guys, kichwa ngumu unaona waongeangi sana. Ananyamaza, anasikililia hapa inatokea hapa.
Mi si kitu.
Huyu ni gaidi. Yeah. Yeah, lakini sasa nikuulize wewe unatakaje? What do you want? Wewe nikuulize unatakaje wewe? Unaonaje? Acha nikuulize your side, unatakaje?
Unaona side yangu tu nikapata job tu. Hiyo ndio inaniokolea.
Yeah. Na venye Ntanzola kona connections mob. Nikuulize hiyo time yote kwa nini Ntanzola hajai kutafutia job?
Sasa hizo ndio challenging questions zinafaa hata watu kaa nyinyi mnamuuliza. Akisha post vitu mingi mingi kunihusu. Juu nimekuwa hapo, nimekuwa kwa life yao for a long time. Hawajai nisaidia hata nikapata job.
Alikupea nini? Like ulilipwa, like alikulipia uende majuu ukakataa.
Hapana.
Yeah. Up Bantu. Imagine unafanana na Bantu girl kabisa. Kabisa. Wewe hata nikwambia hata ningepatana na wewe tao, ningejua tu wewe ni kina Ntanzola. Unafanana na Bantu. Ni twin wako?
Hapana.
Nyinyi ma twins?
Ah.
Walai munafanana kabisa. Na wewe hata ningepatana na wewe tao ningejua tu ni wewe. Ni wewe ni nini? Hebu ita Bantu girl, hebu pandisha Bantu girl. Bantu girl, stop giving up on your brother. Imagine, najua navuta bangi. Acha nikuambie kitu ingine pia enye unafaa kujua.
Kama ni bangi alikuwa anavuta hiyo time amekuwa kwangu hapo.
Ya Vindi, nyamaza, nyamaza Vindi, acha nimwambie kitu pia saa hii. Acha kukuwa entitled. Masista zako hawana right ya kukusaidia. Si lazima wakusaidie. Wewe jisaidie kwanza. Sawa? Acha usikuwe entitled ati lazima wakusaidie juu wako hivi na hivi ama juu wako Nairobi na wewe uko Ocha. Si lazima, it is not a must they help you. Ni wewe mwenyewe ujisaidie kwanza. Wewe usikuwe entitled. Usifeel ni kama ati ni lazima wakufanyie kitu. It's not a must wakufanyie kitu yoyote. Si lazima wakupeleke shule, si lazima wakutafutie kazi. Ni wewe mwenyewe ujipeleke. Wewe mwenyewe ujikakamue kama mwanaume. You do it by yourself first. Uwaonyeshe I can do it. Then ukionyesha mimi naweza fanya kitu, ukionyesha like you are trying, they will help you.
Au kazi yao ni kukushika mkono wa kuinue. Hey. Si usione ati oh, wajainifanyia hivi, wajainifanyia hivi, wajainifanyia hivi. No, they don't have to. Si lazima. Si lazima wakusaidie. It's not a must. You are a man. Wewe mwenyewe uko na mtoto wako. Sasa mtoto wako anakula nini sahi? Uko hapa Nairobi na kwa Vindi, mtoto wako anakula nini umemwachanisha? Unajua mimi ni mzee, mimi ni 40 years old. Niko na 40, mimi na kuadvise kama 40 year old. Mtoto wako uko na mtoto. Mimi niko na baby mama wangapi? Watatu. Na kila baby mama anajua kija amekula usiku. Wewe mtoto wako amekula nini na baby mama? Eh? Hakujui. Haujui. You don't even care about your kid. Mtoto wako wewe hata ujali. 24 years old. Mbona unataka kutupa maisha yako na uko 24? Eh? Utafika 50 kweli, 40 years old kama mimi. 24 you are a baby. Wewe ni kijana mdogo, you are a baby. Wewe ulizaliwa 2000, 2000.
Hebu Mwiti, ngoja kiasi.
Hukuona hata El Nino?
Ngoja kiasi. Hawa watu wanasema ati mimi nimemleta TikTok live. Mwiti, mimi nimemleta TikTok live.
Ni Kapedo alimleta, ni Kapedo alimleta.
Yangu imekuwa shughuli yangu.
Yeah.
Nasema nataka kumgotea. Mimi by the way guys, mimi sijui hizi mambo za chai, Mwiti atawaambia mimi sitakangi. Sipendangi. Ingekuwa na
Si Vindi alimleta, ni Kapedo.
mimi sijui mnadhania mambo ya inaitwaje zingine mnasemanga kiki. Kiki mtu anatakanga juu ya nini? Juu ya views. Mi views niko nazo watu wangu. Mi
Yeah.
kama mnasema sijui nimemleta hapa mumsaidie, mimi sijamleta hapa mumsaidie ama nini? Unaona? Ningeshamleta hiyo day tungeingia live naye tao tukiwa naye, singeenda naye kwangu.
Yeah.
Unaona? Na mzee Mwiti, we ni best yangu Mwiti, nilikupigia nikwambia nisaidie hapo hata 200 ama tao niko
No. No, umemsaidia by the way, Vindi umemsaidia.
sasa anaweza kushow, nimekopa dadangu, si nimekopa dadangu juzi do. Nimekopa dadangu juzi.
Yeah.
Mdogo wangu. Nimemkopa juzi juu nimekuwa vibaya. Siwezi ingia TikTok live niombe wasedo.
Yeah.
Tukipata as in me, msidhani mimi ni watu wa kiki.
Wewe, ebu peana namba yako, peana namba yako unaweza pata sugar mami hapa hivi kwa hii live. Peana namba yako wewe Mato. Unaweza pata mtu uko na smartphone. Aya, unacheka.
Kuna
Unacheka. Imagine uko, you are very handsome.
Ah, hello. Eh. Unaweza nipigia baadaye kiasi? Mbona? Sawa, niko huko Juja. Niko na beste yangu. Juja, Juja. Acha story mingi.
ni nani, ni nani, ni nani?
Mi niko sawa sha.
Huyu ni gaidi. Hii ni gaidi, hata hiyo kicheko ni ya gaidi hii. Huyu ni kichwa ngumu huyu.
Ati? Achana nao. Sawa, achana na hiyo story. Mi niko fiti. Eh, eh. Sawa. Sawa, nimesikia.
Huyu ni gaidi na anacheka. Unacheka after umepiga madhi ngumi nne. What is funny?
Ah, utani sawa sawa.
Unacheka na umechapa madhi ngumi nne wewe kijana.
Walai Mwitime siku
Badala wewe ni nani anakupigia? Ni Ntanzola?
hapana, huyu ni beste yangu mwingine.
Wewe ni beshte zako. Unadhani mabeshte zako, acha ni kwa watachoka na hakuna beshte uko nayo kushinda familia yako we kijana.
Mfalme.
Kijana, utaenda kwa street. Utakaa kwa street sana. Enda ukureke, enda kwa sister zako. Enda ukakue mabeshte na sister zako. Those are the most important people in your life sahi. Wachana na mabeshte. Hata huyo atachoka na wewe mwenye ako hapo kando yako. Atachoka na kwambia utafukuzwa. Unadhani hata ni December tu, Januari ikifika maisha yaanze kukua ngumu. Atakufukuza hapo kwake mpaka utashangaa. Enda kwenyu ukakue na marafiki na sister yako. Hii Nairobi utajua kuna una rafiki. Mimi nimelelewa hii Nairobi, niambie. Hii Nairobi nakwambia utajua una rafiki kushinda familia yako. Wewe cheka cheka tu hapo na Vindi. Cheka cheka hapo na Vindi, atachoka na wewe, atachoka na wewe akwambia anataka kuoa. Utajua penye utaenda. Tutarudi tena kwa street, utarudi archives. Hebu enda sasa hivi venye uko na pali pa kuishi, uambie sister yako zako pole. Hey, haya. At least sasa umepata platform. Sasa hivi unajua umeongea ongea umepata platform ya kudidi. Enda ujinyenyekee, ukuwe mpole kwao. If you know peace, if you want peace. Enda kwa madhe umwambie aki nilikupiga ngumi nne, madhe aki nisamee, nitemee mate itoke. Hey. Simwambie ni huyu guys, huyu atachapwa, atacharazwa na maisha. Unadhani umekuja Nairobi ni kimilili?
Lakini Mwiti sikupiga mama.
Sasa nikuulize, kwani wenye alisema ulimpiga mpaka kwa Instagram amesema anakuarrest ni wazibu?
Unaona, I wish tu kungekuwa na mtu mwenye amegrow kutuona tu na venye tumekuwa tukihandliwa home, ndio at least angeelewa story yangu hapo.
No, usipeane namba ya mam. Mwenye anasema peane namba ya mam, no, asipeane namba ya mam. No, usipeane namba ya mam. Wewe mwenyewe as a man, as the boy kwa hiyo family, enda kama mwanaume, go and apologize to your mother if you want peace, if you want to live in peace. Na hii Nairobi si mchezo kijana. Wewe unaona nakwambia hii Nairobi utakuwa homeless. No, on God, na utakuwa chokora kimchezo mchezo tu. Sikapendo alikutoa archives. Hii Nairobi si mchezo na una rafiki. Hakuna rafiki uko naye, watakuchoka wote. Enda kwa sister zako. Nikuje nikukuje nikupeleke. Nikuje najua kwa Bantu Girl, nikupeleke kwa Bantu Girl.
Mi nataka Ntazona.
Kwani Bantu Girl kwa no, si Bantu Girl ndo atakunini.
Dogo.
Oh, huyo ni mdogo, nikupeleke kwa Tanzola, nikimwongelesha vizuri nikupeleke.
Yeah.
Haya, alafu peana namba, kuna unaweza pata mtu mwenye anakukrashia. Peana namba, utapata mtu anaweza kukrashia hata mmoja hapa. Maybe dem mmoja hata anaweza kudidia, anaweza kuchukua. Si upeane namba.
Wameniambia nisipeane.
Oh, wataki upeane namba kwa nini? Leta namba, mimi kwanza nakutumia 3K, leta namba.
Sasa ni
Leta namba. Hebu acha nichukue simu yangu ingine. Leta namba nikutumie ka kitu. Unaweza pacha nikwambie, haya unaweza pata, unaona na wewe, unaona uko handsome. Unaweza pata hata mdema hapa hivi akuchukue hii Nairobi. Peana namba yako.
walai. 51
Aya, 0751
47
47
24 80.
2480. Wewe wenye wanapenda ma bad boy, ndio huyo namba. Wenye wanapendanga ma bad boy, bad boy. Najua mnapendanga ma bad boy. Guys, na uchunge yule za atakupiga ngumi nne. Na mchunge sana wasikupige ngumi nne ukuje ulilie TikTok. Kama anapiga mama wake ngumi nne. Mchunge sana wenye wanachukua hiyo namba. Sema namba tena. Namba tena.
51 51 47 24 80.
2480. Guys, ndio hiyo namba yake wenye wanataka kuchukua, unataka kumtumia punch so tatu, maboy child, mtumieni za bangi ya kiboye. Mtumieni na usivute bangi, mtumieni. Na usivute bangi na pesa unatumiwa. Vindi, mbona umekasirika?
Eh? Ati?
Mbona umekasirika?
Zi, mimi sijajam, mimi niko sasa, niko mambo yangu hapa.
Oh, okay. Yeah, guys, namba yake ndio hiyo guys, mtumieni za nini?
Yeye ajui vitu za online, unacheki, ndio maana nimemwambia sipeane namba. Unaona?
No, acha apeane, acha tu apeane. Huwezi jua kama mtu anaweza pata mtu anataka kumpigia mpe kazi ya dereva. Unajua, you never know. Sasa uko na platform, itumie vizuri sasa una trend. You never know. Huwezi jua nani atakusaidia, atatokea wapi. Ama unataka kukaa naye hapo forever.
Kukana?
Kukaa na yeye hapo forever.
Kwa nini bibi yangu?
Alafu huwezi kaa naye, sasa huwezi nakwambia. Huwezi jua ni nani. Sasa uko na platform, watu wanakusikiza. Use it wisely. Guys, huyu kijana ako na DL. Kwa hiyo namba guys, kama uko na kazi ya udereva, guys, everybody deserves a second chance guys. Everybody deserves chances. Mupeeni kazi, ajitegemee. Guys, si lazima mtumie pesa, mpeni hata job. Ajitegemee ye mwenyewe. Kama uko hapo uko na kazi yoyote, jina ya M-Pesa unaulizwa jina ya M-Pesa ni gani?
Martin.
Martin nani? Unajua kuna watu wanatumia Remitly kutoka majuu. Pardon?
Martin Amwai.
Martin Amwai, guys, ndio ndo namba yake. Guys, no, si lazima, guys, I'm not telling you umtumie pesa. Guys, nasema kama uko na job.
Peter Martin Shikuku.
Kama uko na job yoyote, hata kama yoyote wewe mpeeni job yoyote. Si lazima umtumie pesa. Guys, si namchangishia. Mimi msinichambe ati mkisema ninamchangishia. Mimi nimesema nampea namba in case uko na connections. Si Martin Tanzola, acheni ujinga nyinyi. Martin Amwai. Martin Tanzola aje Martin.
Okay, Mwiti.
Yeah.
Kuna hadi watu wameua na so wako tu hapa nje wanatembea.
Kila mtu ana deserve second chance.
Wako hapa nje wanatembea. Unaona? So watu pia wache pia kujudge.
I explain what happened. Aya, by the way, acha nikwambie, unajua mimi nimeongea sana. Ndio nikuulize ndio ufukuze home, hebu tu explainia what happened.
Mwiti, acha tu nikuwe brief.
Yeah.
Si unajua after shule msee si huenda tu kutafuta maisha. Saa mi after form 4
Yeah.
nilichukuliwa na masizi huko Nairobi. Sasa nilikuja Nairobi kuona kama wanaweza nisaidia nianze kujitegemea juu after form 4 nilikuwa of age.
Yeah.
Ningejua kumove around na kufanya 1 2 3 katu mtu mzima. Lakini hawakuwa wanaallow, walikuwa wananieka kejani ile tulia tutakupanga. Unajua kama familia ishasema inakwanga imesema.
Yeah.
Alafu kaa pia wewe unaweza kuwa patient, unaweza kuwa patient. So mi nimekuwa tu nikitulia hapo kutoka tu nimalize form 4, sijai join kitu nishaifanya tu ni hiyo driving course peke yake. So imefikia wakati pia mtu si unajua unaweza choka kutulia.
Yeah.
Nikaona aya, acha nianze at least kujisukuma kaa boy, unahitaji kuvaa, unahitaji, si unajua pia mi ni boy, niko na dem, vitu ndogo tule tu pesa pesa twa upkeep.
Yeah.
So hapa nje mimi nilikuwa nafanyanga hizi kazi za car wash most. So nimekuwa tu nikihustle huku nje, ile tu kujihustlia tu, lakini naishi na masizi, unaona.
Yeah.
So ilifika point nikawa wamechoka.
Yeah, of course kila mtu atachoka. Unajua kama ujitumi watachoka na wewe.
Sasa mi naweza sema tu nikawa wamechoka, alafu pia help haikuji venye inafaa, alafu sijui hawako capable ama siwezi elewa, lakini mi kwangu nawachukulia tu kama wamechoka, inafaa nianze kujituma mwenyewe.
Yeah.
So hiyo hivyo tu ndo naweza sema. Alafu hii story ya kutokea ati nimechujwa home, nini nini, ilikuwa after rehab juu saa vitu zenye nilikuwa nangoja after rehab, hiyo exit plan yenye nilikuwa nayo rehab nikuje ni execute huku nje,
Yeah. Yeah.
vitu zilienda venye zilikuwa ziende, so
Pia niliona kwa story ulichapa mwalimu Riyadh.
hapana,
Oh, ulichapa mwalimu rehab tena. Na kwani wewe ni criminal?
Sikia hiyo pia. Sasa ndo nataka tuambie pia hiyo
Ulichapa mwalimu tena wa rehab. Na huyu ni gaidi huyu naye.
hapana.
Wewe unajua tumeanza kuogopa. Ulichapa kwa nini ulichapa mwalimu tena wa rehab?
Unaona Mwiti, acha huyu kijana ajibonge, umsikie upande yote. Wewe si ati una defend na una attack we pia wewe.
Wewe na wewe nyamaza, unaenda kufanyisha kijana video zako takataka ya mwanaume.
Na mimi naye, mimi usiniongeleshe, mimi na usiniongeleshe, mimi usiniongeleshe vibaya mimi.
Wewe ongelesha sister yako, kwani uko ulipea kijana platform kwenda?
Usiniongeleshe vibaya. Ungejua story ya huyu jamaa.
Nimekwambia okay, mimi najua story yake na mimi sijui story yake.
Ungejua hiyo story. Ungejua.
Ulimpea platform akaenda kuongelea sister zake vibaya, so mchukue basi, mchukue saa hii basi umsaidie.
We kwenda huko wewe pia wewe. Tumeongea, hakuna kitu aliongelea vibaya.
Ulimwona ulimpea platform akatukane sister zake kwa nini?
Unasikia? Hakuna kitu aliongelea vibaya. Wewe unataka kumsaidia, si umsaidie. Tumeongea na masista zake na anafaa msaidie.
Nakuuliza wewe mwenyewe ulienda kuchukua kupea platform ya nini?
Wewe kwenda huko, mimi usiniambie ufala na usiniongelee vibaya mimi Mwiti.
Kwenda pia wewe ishia kwenda huko, umepiga hapo picha na Oga Obinna, usiniletee mimi, usiniletee.
Mimi usiniongeleshe vibaya Mwiti.
Tupatane tupigane mbwa hii, usiniletee wazimu yako.
Mimi nitakurarua, mimi nitakurarua, mimi nitakurarua.
Tupatane, tupatane tupigane, tupatane tupigane, tupatane wapi?
Mimi usiniongeleshe vibaya, mimi nitakurarua.
Wewe usinilete pia, ni mvutaji bangi. Mimi unafungulia nani kamera, unanitishia?
Unasikia?
Funga kamera, watoto watatoroka.
Unanisikia? Unanisikia?
Funga kamera, watoto watatoroka.
Unanisikia?
Mimi usiniletee wazimu.
Acha huyu jamaa jibonge, unasikia?
Ulimpatia, toa hiyo sura yako hapo.
Acha huyu jamaa jibonge.
Mapua kama kiti ya baiskeli.
Mato, Mato wewe sema ukweli vitu zilifanyika.
Tutoa hiyo mapua yako hapo, unafungulia nani kamera?
Achana na huyu jamaa. Huyu Mwiti hawezi kusaidia Mato.
Unafungulia nani kamera? Unadhani hakuna, nakwambia ama rafiki watakusaidia wewe kijana.
Zi,
Kijana ama ano kama ndo marafiki wako hawatakusaidia kitu.
masista zake washasema wanataka kumsaidia. Wewe ni nani? Wewe utulie wewe.
Hawatakusaidia kitu hawa. Ya, hawatakusaidia. Enda ukae na mafamilia yako.
Wewe tulia. Si ati una confuse hadi huyu kijana kitu anafaa seme.
Wachana na hiyo, achana na ama watu. Hawatakusaidia eni.
Ati wewe ni 40 years.
Aya basi, aya funguka, aya basi, achani nyamazi afunguke basi.
40 years ngani hujui kujibonga wewe?
Unataka achambe masista zake kwa nini? Aanike masista zake.
Hakuna. I made the video for this man to be like asaidike bro. Saisi amesaidika, tumejua story.
Asaidike aje? No, watu watamsaidia ni kama amepiga mamake ngumi.
Tumejua story. Umanyoko, mimi nayo usiniletee mimi. Mimi usiniletee.
Kama amepiga mamake ngumi atasaidiwa na nani kama amepiga mamake ngumi?
Ndio story si ndio ilitoka jana. We didn't know anything about that.
Ya, kama familia yake ni huko unajua ulikuwa unampea platform atukane sister zake kwa nini?
Sasa hii story imetoka. Mimi naye Mwiti, mimi naye usiniletee ufala na mimi usinipigie chai za ufala mimi.
Usinilete mimi, usimamapua kama kiti ya baiskeli. Mimi usinilete wazimu.
Mimi usiniambie bana.
Mimi zile bangi mnavuta usinilete. Unajua mimi ndaweza wapiga, tupatane ninyi wote watatu.
Usiniambie. Tupate.
Tupatane, tupatane destination.
Uko na location yangu. Uko na location yangu.
Tupatane destination.
Uko na location yangu.
Mbwa hii, mimi usinilete mimi wewe gasia.
Umbwa wewe.
Tupatane tupigane si wote. Mbwa hii.
Acha huyu jamaa jibonge bro.
Achia jibonge name kata ajibonge.
Na si unabonga na anabonga.
Si nilikuwa na muadvice mimi, simpe haya, ongea kijana. Na acha nikwambie usitukane sister zako. Usitukane sister zako, cheki hiyo mapua. Mtu amenikasirikia na mapua. Mapua inakaa kama mtu hajamaliza kuevolve. Unakuja kunishautia.
Unasikia unasikia huyu jamaa
Wewe unajua naweza kupea laana we Kapedo. Naweza kupea laana, unajua mimi ni kama uncle yako. Naweza kuachia laana moja saa hii wewe kijana.
Mwiti.
Unashautia nani?
Mwiti, let me tell you something.
Unashautia nani? Wewe umemaliza hata shule.
Mwiti, kila kitu si chai.
Umemaliza shule wewe kijana.
Kila kitu si chai. Kumaliza shule yangu unanilipia fee.
Ya, na umemaliza shule. Ay, unaongeaje kijana? Nikikushikia mkonyo saa hii unajua maisha yako itaenda vibaya sana. You will have a very difficult life.
Na tushike bro, usushike.
Mimi nikikushikia saa hii mkonyo, nikikushikia nini?
Mimi nishai kuombaga usaidizi buda.
Wewe, si unyamaze.
Tunyamaze kijana.
Usiniongeleshe vibaya mimi.
Tunyamaze. Nani amekuongelesha vibaya? Wewe umekuja kuniongelesha vibaya.
Mimi ndo unasema hapa nilifanya video vibaya.
Wewe kijana usiongelele sister yako vibaya, sister zako usiongelele vibaya.
Mato. Mato, nilikuwa nakwambia kitu unafaa useme.
Nikuulize wewe Martin, sister zako amekusaidia ama hawajakusaidia?
Wamenisaidia.
Alafu wacha mambo, wacha usiongelele vibaya. Usiwaongelele vibaya, usiwaanike.
Hakuna kitu aliongea vibaya. If you see the video si iko hapo nje. Nani aliongelea vibaya mwenzako?
No, si wewe ulisema hawajamsaidia.
Cheki, tumekuwa na Ntanzola live sahi Mato. Tumebonga na Ntanzola. Huyu Mwiti asiniletee ufala mimi.
Eh? Nani mimi nani nimekuletea ufala gani?
Nimekuwa live sahi.
Nimekuletea nini gani?
Nimekuwa live sahi.
Haya, kama mmeongea na yeye. Haya, mumeagree aje?
Tumeongea na yeye, so wewe relax.
Mumeagree aje? Haya, msaidie basi.
Siwezi kuambia wewe unataka tu wewe kila kitu unadhani kila kitu ni chai.
Na hiyo mapua. Songa nyuma usinidunge na hiyo mapua. Songa nyuma usinidunge na hiyo mapua. Mapua inakaa kama biki ya nyonde.
Wewe unadhani kila kitu ni chai, mimi usiniambie buda.
Toka hapa. Usinilete pia wewe na hiyo malips zako zinakaa kama nini?
Mimi usiniambie bana.
Lips zinakaa ni kama kinembe.
Cheki Vindi. Vindi.
Mbwa hii. Usinilete pia wewe.
Mwiti.
Usinilete. Usinilete, tupatane tupigane mbwa. Kwani nakuogopa?
Unajua nilikuwa nakusikia vile unasema ati mimi nilifanya video vibaya.
Nakuogopa, tupatane. Takataka hii.
Ungekuwa unajua story zote zingetoka.
Si wewe ulifanya video. Wewe ulifanya video.
Ukweli ingetoka. Ukweli ingetoka.
Ulifanya video akitukana sister yake kwa nini? Akitukana sister yake kwa nini? Msijaribu kuja kunicharaza, ati umenifungulia kamera.
Hapana, mimi nakwambia ukweli.
Umenifungulia kamera.
Mimi naye mimi si watu.
Unaenda Kamiti. Unaenda Kamiti pia we mlipiga madhe ngumi nne.
Mimi Kamiti ni wewe. Kamiti ni nani?
Mumehost criminal.
Unajua wewe unajua mimi ni nani wewe?
Mnaenda Kamiti nyinyi wote.
Kamiti ni nani?
Mnaenda Kamiti. Mlichapa madhe ngumi nne. Huyu alichapa madhe, mna host criminal. This is a criminal you are hosting for assault.
Bro, watu wangapi wamefanya vitu mbaya mbaya hapa nje?
Nyinyi wote watatu mnaenda Kamiti.
Watu wangapi?
Wewe unaenda Kamiti for defamation of character.
Hadi wewe si ulipasuliwa macho wewe. Si ulipasuliwa macho.
Nilipasuliwa na nani?
Wewe jamaa alienda Kamiti.
Nilipasuliwa na nani takati? Ulinipasuliwa na nani kasia?
Tulipasuliwanga macho.
Nilipasuliwa na hizo na hiyo masikio yako inakaa kama nini ya ndoma.
Tulipasuliwa macho. Tulipasuliwa macho.
Nilipasuliwa na nani upwai?
Ulipasuliwa macho, ulipeleka mtu Kamiti.
Na nani? Na nani?
Wewe kwenda huko.
Nilipasuliwa na dada yangu na brother yangu takataka wewe.
Wewe kwenda huko.
Ndugu hii.
Acha ukijana aseme vile anasema.
Nilipasuliwa, wewe ulinipasua.
I decide what to do.
Wewe ulinipasua takataka hii.
Wewe ulipasuliwa macho sasa hivi unabonga bonga ufala.
Nilipasuliwa na ni wewe ulinipasua takataka wewe gaidi takataka hii.
Wewe unadhani kila kitu ni chai. Unadhani kila kitu ni chai. Wewe kwenda huko.
Ulipea kijana platform atukane sister zake kwa nini? Clout chaser.
See, have you, no, I'm not even clout chasing.
Na hizo masikio kama matawi za ndoma.
It's not a must you people you should follow me.
Masikio kama nini?
Is it a must?
Gaidi. Gaidi wewe. Sasa umemchukua mumvutishe bangi zaidi.
Mato, tangu kuja hapo umevuta bangi.
Mumvutishe bangi zaidi.
Tangu kuja huku umevuta bangi.
Sasa amesema amevuta sahi. Sasa amesema amevuta sahi. Umevuta sahi wewe Martin.
Ati amesema wapi?
Martin, umevuta sahi.
Mato is not an addict.
Bangi, amevuta bangi sahi.
Mato is not an addict. Na Mwiti mimi nitakupasua hiyo macho ingine imebaki.
Wewe usiniletee mbwa hii, tupatane mbwa hii.
Mimi usinijaribu wewe.
Mimi naenda kupasua mkundu, na kupasua mkundu mimi.
You have my location.
Mimi nakupasua mkundu.
Mimi sasa nitakupasua hiyo mkundu yako vibaya sana.
Wewe usiniletee takataka hii.
Mimi na usinijaribu mimi.
Wewe mimi nakwambia Kapedo ninyamazie. Unajua unanitafutia maneno saa hii.
Usinijaribu bro.
Tupatane sasa tupigane.
Hakuna. We are friends but wewe we are friends but Mwiti wewe.
Tupatane sasa tupigane takataka ya mwanaume. Tupatane sasa tupigane. Uko wapi?
Kuja.
Pin location.
Mwiti uko na location yangu.
Pin location.
Uko na location yangu.
Pin location tupatane, tupatane destination.
Kuja. Na kugonga hadi nikubaie samaki kumbafu.
Wale Kapedo ndakupiga. Kapedo ndakupiga.
Mimi nakupiga nini kuende nikupeleke huko kwa samaki ukule samaki.
Nitakupiga Kapedo. Kapedo tupatane.
Wewe.
Tupatane sahi sahi nakuja. Wale nikifikia huko kijana kwa tuta fight.
Kuja Mwiti. Ndio hii na kupin location kumbafu.
Pin sahi, pin location sahi. Pin.
Mimi nakupasua hiyo macho ingine imebaki.
Akina na wewe cheka cheka hapo na unaenda jela wewe. Unaenda jela.
Jela.
Unaenda jela ulipigana ngumi nyumbani. Unaenda jela unacheka cheka tu.
Guys, ndio Mwiti ndio hii na kupin location.
Haya pin location nakuja.
Ndio hii. Ukuja hapo nitakurarua hiyo mkundu na nikupige hedi za macho.
Nakuja. Na tunakuja na Ntanzola. Tunakuja na Ntanzola na Bantu Girl.
Mimi nao usinijaribu.
You are hosting a criminal. Mna host criminal. Nyinyi, this is a criminal you are hosting. Anatafutwa.
Bro, watu wengi wamefanya vitu mbaya.
Alitorokea Nairobi.
Hata wewe kuna vitu zenye umefanya zenye watu wengine wajui.
Sikatai, na mimi sikuwa na mjaji. Wewe ndio umekuja kuniletea kivita.
And stop. Wewe ndo una mjudge sana.
Sikuwa na mjaji.
You are attacking while defending.
Vindi nimemjaji. Nani nilikuwa nataka kumtumia do.
Napenda bunyamaza.
Vindi nimemjudge. Tangu nikuja hapa nimemjudge.
Mwitia bunyamaza.
Haya.
Ng'ang'ania uboys mnamdai ni wape. Eh?
Ni ndo aniue.
Kelele mingi
Huyo anachapa mpaka mwalimu wa rehab. Aniue.
haisaidii. Unaona?
Nichukue, nimchukue aniue.
Hata nilikuwa nimeingia hii live mimi nitulie tu nikifanya mambo yangu huko.
Mimi sikuwa nadai machai. Sikuwa nadai machai ziko hapo, unaona? Ah.
Ndiye, acha hata ni drop, acha ni kama hivyo. Huyu Mwiti ananibo.
Hey, nimemjudge drop mbwa hii na hizo nywele zinakaa kama madhanje. Hizo nywele zako zinakaa kama madhanje, enda kinyozi ndio kuja uni address guok. Ona ma lips venye zinakaa. Wewe ukipiga dem munju unamtoa unamaliza oxygen kwa lung.
Wewe Mwiti, mimi acha nikwambie.
Wewe ukipiga dem yako munju na hizo lips unamaliza oxygen mbwa hii.
Mimi I didn't came here for chai.
Hebu teremka huko chini, teremka huko chini.
Mimi sikuja hapa for chai. Ama for any gift ama for any help.
Teremuka huko chini na unitolea hapa hivi wazimu zako.
Mimi nataka kuambia tu ukuwe tu mtu mkubwa wewe.
Zile bangi, unajua mimi naweza kulaani, naweza kupea laana moja kijana.
Ni laani na nimekupin location.
Udhani umemea ndevu umefika.
Ukipenda ukuje na bunduki.
Naweza kupea laana na nikunyoroshe vibaya sana na mshipi. Mimi naweza kupiga na mshipi wewe kijana mdogo.
Mato, endelea na story ulikuwa unasema, achana na huyu jangili.
Unashautia nani? Unashautia nani? What are you shouting? Guok. Hebu kiangalie. Hebu funga kamera, unashtua watoto. Watoto wamekataa kukula kujua hiyo sura yako.
Na mimi.
Funga nini? Funga kamera. Watoto wanashindwa kukula.
Uko na mtoto.
Juu unashtua watoto na hiyo sura. Close your camera. Mato, tuendelee kuongea na Mato because tunaongea. Kierere. Kierere. Mato, mimi sikujudge. Mato, mimi sikujudge. Mato, mimi tangu nimekuja hapa sikujudge, hata in fact nakutumia do saa hii. Si nimekwambia nakutumia 5K.
Eh,
Sikujudge. Mimi nakwambia kila mtu ana deserve. Ndio maana nimesema upeane namba yako. Kuna mtu anaweza kupea kazi, kuna mtu anaweza kupea kitu kingine. I'm not judging you. Kila mtu ako na makosa zake, hata mimi niko na makosa zangu. And everybody deserves a second chance. I'm not judging you. Yeah, una deserve kukua, lakini una deserve kukua na maisha pia we mzuri. Si ati ulifanya makosa ati didi ati tunakuchukia. No, mimi nilikuwa tu nakwambia uende go and apologize to your mom. Go and apologize to your family, your sisters, those are your friends. Hao hata wenye wanakutetea sahii wananishautia sahii. Watakuachanisha hii Nairobi. But your family will stick with you forever. Those are the most important friends. Achana na hao wengine wanajifanya sahii hapo ati mato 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 mato. Watachoka na wewe, watakurusha nje. Ukuwe tena homeless. Go enda kwa sister zako useme pole.
Mato, tukiwa na yeye nilikuwa nakwambia aje upigie mzazi ama uende home uombe msamaha. Did I tell you something like that? Si nilikuambia hivyo?
eh,
Na nikuulize, nani amesema hukumwambia?
Haya, tukiwa na yewe Vindi akiwa tukiwa na wewe
Na nani alikuambia? Nani alisema hukumwambia? Kiererei.
wewe si unyamaze.
Nani amesema hukumwambia? Si hakuna mtu amesema hukumwambia.
Vindi nani? Mato, tukiwa na wewe nilikuwa nakwambia aje? The first thing I asked you, nilikuambia umetoka nyumbani kwa nini na mbona uko kwa street?
Na nimesema hukumwambia.
The same thing Vindi alikuuliza tukipanda gari tukitoka tao.
eh,
Eh?
eh.
Haya, tukiwa na wewe hapa nilikuwa nakwambia, si nilikuwa nakuongelesha kama bro wangu nakuuliza bro, ni nini ulifanya and what really happened?
Aya, na nani amesema hukumwambia?
Na si ni wewe unabonga ni kama una defend na una attack bado.
Nani amesema hukumwambia? Nani? Wewe nani amesema? Mimi nimemwambia utachoka hata Vindi utakaa naye forever.
Miti, mimi sikuangi wa chai.
Mtakaa naye forever.
Mimi sikuangi wa chai.
Wewe usiniletee na kuwekea chai.
Mimi sikuangi wa chai.
Nani akuwekee chai? Kwenda huko.
Unaona watu wako wananitusi, mimi naye watu wako wasinitusi mimi.
Nani anaweza kuwekea chai hizo masikio zako? Hizo masikio zako ukinod mara mbili unaweza fly. Nani anaweza kuwekea chai sasa wewe? Nani anaweza kuwekea chai?
Mato, is either you decide uende home uombe mzazi msamaha hivi live live ama upige simu. Unasikia? We ni mtu mkubwa. Uko na ID na uko na DL. Na uko na mguu yako na unaweza enda kwenyu. Eh? What should you do kama mtu mkubwa? What should you do? Kama ulipiga mokoro, nimekuambia mara ngapi? Enda home. Uombe msamaha. Haya, pigia mzazi. Unasikia? Ntanzola tumekuwa na Ntanzola live sahi. Ntanzola amesema utafute namba na kutumia do uende Kakamega. Uende uombe msamaha huko. Unasikia?
As a Christian, what should you do, Mato?
Uko Kakamega.
As a Christian, what should you do? What should you do after umepiga mokoro?
Unaona,
You need to go apologize.
niambie
As a Christian, that is what you should do as a Christian.
Mwiti,
Unaenda. Haya, wewe Mato, by the way tupatane tupigane. Mimi by the way hata ni story si funny. By the way hata Mato, mimi nikikushika naweza kutandika we Mato.
Na mimi sikupiga madhe.
Unapigaje mkoro?
Wewe unaweza pigaje madhe?
Mimi tupatane tupigane vizuri. Kwanza hiyo story tena inaniudhi tena vibaya sana. Unafaa viboko vibaya sana wewe Mato. Unafaa ucharazwe, ushikwe, upigwe properly. Ukampiga ngumi na sasa ungempiga moja.
Sasa ona Mwiti,
Nne. Yeah.
unaona si the first time hii yangu kuhepa oh.
Yeah.
Second, ni the third time hadi nikisema tu. Yeah, ni the third time.
Yeah.
The first time unaona nikiwa home huko tu cash. Kulitokeanga hizi story mingi mingi, alafu unajua kawe ni kijana utapiga hesabu, acha nifanyie tu venye naweza fanya, at least nianze pesa pesa kidogo, nisianze kusumbua ya akili. Sasa nikafanyanga venye naweza fanya, nikapatanga millennium, zile mawe za kuuza, zile za kujenga.
Yeah.
Sasa nilikuwa niuze hizo mawe nipate at least hata ya business. Ikakujanga tu tukakosania hizo mawe na zilikuwa zangu, nikashikwa na mzae. Nikashikwa. Sasa hiyo ikapitanga hiyo, sikuuza, sikupata hiyo do. Wakanitoa. Sasa kunitoa hivyo jail.
Yeah.
Ndo nikakuja huko Nairobi, wakaniambia niko na shida ya drugs, niende nini, niende rehab.
Yeah, so ni drugs gani hizi unatumia?
Mi nilikuwa na abuse attain, nilikuwa na abuse coke na nilikuwa na abuse weed.
What?
Hii ni drug gani?
Mpaka coke. Nawe ni gaidi. Jesus Christ. Na wewe sasa siwezi kumeet wewe. Wewe ni gaidi. Ni kweli huyu ni si mzuri huyu.
Cockney.
Huyu si mzuri guys. Huyu anaweza wewe atakucharaza huyu, atakupiga wewe kape nani Vindi. Huyu atakupiga ile siku zitapanda. Vindi wewe endelea kukaa na yetu. Akwambia utangolewa meno zote. Yeah, hizo zote ndio ulikuwa unatumia.
So nikaenda hivyo rehab for 6 months.
Yeah.
Nikatoka niko poa, kuna madawa zenye nilidungwa, si nimekwambia hata saa hii ukiniangalia mwezi yani si abuse drug.
Yeah.
So nikatoka na hiyo exit plan haiko happen, ndio hii story yote imetokea, wanidai home. Yaani kitu yenye iko hapa nadai nianze kujitafutia life, unaona, na mimi si yuko stable.
Si ati hauko stable. First and foremost nimekuambia acha kukuwa entitled. Si lazima kina Ntanzola wakusaidie.
Ni ukweli.
Lazima wewe ujisaidie, acha kukuwa entitled. Si lazima masista zako wakusaidie. It is not a must. Ni wewe mwenyewe ujisaidie, wewe kwanza mwenyewe. Jisaidie, alafu wao watakusupport. Si lazima, it is not, guys, kila mtu mwenye ako hapa, si lazima familia yako ikusaidie.
Nimesikia hapo.
Guys, it is your life. Wewe mwenyewe ndo unajituma kwanza, alafu unapewa, una nini? Unasukumwa, unasapotiwa. So acha kushinda kusema ati oh, nimeongoja wani support, nimeongoja wani support for nini. No, si lazima. Tuendelee.
So unaona vile unasema hivyo ndio kitu najaribu kudu juu hata nikirudi home
Yeah. Yeah.
tutasolve hizi issues na wataniambia tu nikae hapo, unaona, wataniweka tu hapo home nikae ningojee, unaona, na time inaenda na nimengojea.
Yeah.
So niliona tu acha nikuje huko Nairobi at least nijaribu kujiangalia venye ndakuwa.
So ulikuja Nairobi, ulikuwa unakuja kwa nani?
Nilikuja tu kuhustle huku Nairobi. Sikuwa na intention.
Like ulitoka tu home hivyo ukakuja Nairobi, ukasema acha nikuje Nairobi.
Hiyo time nilikuwa na vitu mingi kwa akili, stress nini nini, nikatafuta tu fare nikasema acha tu nifike hiyo Nairobi kwanza ndio nijue.
No. Lakini sasa nikuulize sasa, umereform, umeacha kutumia hizo mihadarati?
Mi niko sawa, niko sawa kabisa.
Au uko clean, umekuwa clean for how long?
Sahii nafanya I think ni 7 months.
Wow, okay. Yes. So guys, unaona nini? Unaona mimi but then nimekuadvise mara ya 10 na kuambia, mara ya 10 na kuambia hivi. Enda kwa familia yako useme pole. Enda kwa kina Ntanzola, go and apologize to them. Hao ndo the most important people, Mato. Mato akina Vindio hata nini. Aya, mimi nini guys, kama nimesikia ako na DL. Ako na DL guys, ako na driving license. Kama kuna mtu anaweza mpea job. No guys, everybody deserves a second chance. Everybody deserves a second chance. Na nakuambia tena mara 20 sahi. You need to go and stay kwa na sister zako na familia yako poa. Sasa wewe ni baba mtoi, you are a father. You don't even know, hujui penye mtoto wako ako sahi. Haujui hata ujali. Akina Vindi watachoka na wewe eventually. Na sasa uko na platform, ujitumie kujisaidia at least. Unaona sasa watu wanakusikiza. Unachukua hiyo opportunity ya kujisaidia. Guys, kama uko na kazi, kama mtu ako na kazi yoyote anaweza pea huyu kijana. Guys, simumpe. Everybody deserves a chance, guys. Niko sure guys, niko sure kila mtu hapa hivi ako na flaws zake. Guys, hebu peana namba tena, unaweza pata dem hapa. Peana namba tena Mato. You can get a girlfriend from here. Unacheza wewe. You can get a girlfriend. Sema namba. Peana namba. No, acha kucheka, niko serious. Unaweza pata girlfriend hapa hivi. Kimchezo mchezo, sema namba.
51
Ya 0751
47 24 80.
47 24 80. Jina ni Mati na Mwai. Jina ni Mati na Mwai. Guys, if you have a job, just call this young man. Niko sure hapa kuna bosses. There are so many people want to watch. Kama uko na job opportunity, guys, help him. Msaidie a reform. Guys, everybody, kila mtu akona flaws zake. Kama uko na job yoyote na unatuangalia, please mpeni chance. Sisemi mumchangie, I'm not saying mumchangie pesa yoyote. Nasema kama uko na kazi ama uko na job opportunity, ako na DL, ako na DL, kama unaweza mpea job kwa kampani fulani, si mumpe.
Nimeshika.
Mbona? Mbona?
Hii story unajua inafanya tumbo ikuwe moto. Ati
Yeah, ako Juja saa hii kwa Vindi. Atapiga boss guys, amereform guys. Anasema amekuwa clean for 7 months. Yeah, so guys, hiyo ndo namba yake. Kama unaweza msaidia na job yoyote, kama uko na job opportunity, guys, mpeni job opportunity. Yeah, kuna mtu anasema Mwiti Kikuyu shamba boy atafanya 8K per month. Kuna mtu anakuofa job ya Kikuyu 8K per month. Na ni beshte yangu sana. Huyu ni beshte ya nani, ya mheshimiwa Jalango. Huyu Elio Moons ako serious. Anataka kupea, anakupea nini Kikuyu ukuwe shamba boy at 8K. Unaonaje opportunity?
Eh.
What do you think? No, for real, huyu ni wa Jalango, ni PA wake wa Jalango huyo Elio Moons. Unaonaje? Aya, Elio Moons. Hebu pandisha Eli, pandisha Eli. Pandisha Elio Moons.
Eli Omunza atakuconnect hata na Jalango. For real, huyo ni PA wake na kusikudanganyi ni mtu wake huyo.
Mwiti nani aliwashoja Jalango anasaidianga tu watu hivyo.
Sasa sijasema kwa ubaya, nasema tu huyu ni mtu ana
Mi personally mimi nishawahi interact na Jalango.
yeah.
Maybe atakusaidia tu kawe ni dem ama kama video iko hapo.
Hata kama ni dem. What do you mean?
Kama wewe ni dem, video iko hapo inarekodiwa, maybe atakusaidia, but ukimwendea personally kuna kusaidia atakusaidia.
Wala? Eli uliko
Vipi baba Pendi, hiyo mtiti vipi bro?
niko fiti Eli.
Mkwaje?
Niko fiti.
Eh, nimesandi bana, nimeona kijana yetu hapa.
Yeah.
Sijui kama atalima chu yule mdosi alikuwa ameniambia nimtafutie mtu, nimetafuta huko Bungoma sipati watu.
Yeah. Yeah.
So alikuwa ni mwenye nilikuwa nafanyia kitambo kabla nikuje huku kwa mheshimiwa. Nilikuwa namfanyaga kitambo.
Yeah.
So anakuanga na mashamba huko Gikambura, huko Kiambu.
Yeah.
So alikuwa ananiambia nikipata mtu nimutume pale, kuna ng'ombe mbili tatu, kakuku hapo na kashamba tu pale. Unaona?
Like ni kwenda kumwangalilia.
Na uko na kanyumba hapo, wewe chakula unakula huko, wewe ni mwisho wa mwezi 8,000 inafika kwa mkono yako.
Kwenda kumwangalilia tu.
Unalima kashamba hapo, yaani utapanda panda tu vitu pale. Alafu tukutoka na kashamba kako pia unaweza pata mboka upande tu mahindi hapo.
Yeah. So unaonaje Mato?
So kijana si kama matata lima ama mikono pate chakua ngumu.
Yeah, utalima.
Mwiti.
Mwiti, the best procedure, huyu jamaa kwanza enda ombe msamaha, hiyo story itulie, ndo huyu jamaa apate mboka.
Yeah.
Unasikia?
Eli amekataa Eli.
Unasikia?
Yeah.
Hakuna shida.
By the way, no, for yeah, amekataa Eli. Eli amekataa.
Huyu jamaa arudi tu, atarudi mtaa.
Yeah.
Unasikia Mato, unanisikia? Si mimi ni morio wako, tumekaa na wewe.
Eh.
Ah, ona unamvutisha bangi. Ona unamvutisha bangi.
Utarudi. Mwite sutulie. Bangi ni nini? Sutulie ni bonge na yeye mzee. Unajua wewe una ni kama uko na upepo mwingine ndani yako.
Haya. Mbona una shout? Mbona umeshout?
Relax.
Why are you shouting?
Tuliza pupa.
Why are you shouting at me?
Tutulize pupa.
Mbona unanishautia?
Who is you?
Umevuta bangi asubuhi.
Mimi sikutambui bro. Mimi sikutambui.
Umevuta bangi asubuhi, si ndio?
Mimi sikutambui. Know that.
Umevuta bangi asubuhi, si ndio?
Mimi sikutambui. Huyu jamaa arudi aombe msamaha kwanza.
Usiniletee jameni.
Unasikia?
Yeah. Mm-hmm.
Mimi hata kama uko na milioni ngapi, mimi I don't, mimi sikutambui.
Sasa mambo ya nini? Nikuulize, nani ni nini mbaya? Vindi uni nini ananiuliza honestly?
Tulia, tulia ni bonge na huyu jamaa.
Ananiuliza nini by the way?
Acha kuingiza Vindi kwa story.
Vindi uni nini mbaya?
Vindi amenyamaza, relax.
Sasa mimi unaniuliza nini? Mimi unaniuliza nini? Tunaulizana nini na wewe?
Tutulie, naongea na Mato, wewe una jump into story.
Sasa mambo ya kunitambua imetokea wapi?
Ndio nimekwambia mimi sikutambui.
Ama ni juu umepiga picha na Oga Obinna?
Shauri yako.
Eh? Ama ni juu
Hiyo ni shauri yako.
Iye juu azimia hajafika hiyo point ya kujisaidia, unaona? Mi najaribu kumwambia anaweza atoe hiyo entitlement ya dada yake atamsaidia, na najaribu kumwambia anaweza yeye mwenyewe.
Yeah.
Hii nyumba mimi mara mabeshte zangu wenye by the way wenye najua dada yangu ako majuu, wanadhaningi madada zangu ndo ananilipia nyumba, wakiona nimebai simu wanadhani dada yangu ndo ananibaia simu, unaona? Mimi bro, mimi peke yangu. Hata hizo siku tumekaa hapo, umeona ati dada yangu amenipigia akiniongelesha, hakuna hata kunigotea. Umeona buda yangu babangu akinipigia akinijulia hali, hakuna. Hapa hivi kuna mabeshte zangu mimi nachekingi tu, baba zao dada zao wanapigianga wanapiga mastori, wanajulia hali, mtoto wangu naendelea aje. Si wazazi wetu akitupigia labda ni kutuomba do, na si ati watakusaidia, unacheki, si ati wanakupea empowerment yoyote. Empowerment ni mtu anakuwa mzee wako ama baba yako anaona unafanya kitu fulani, venye Mwiti alikwambia fanya kitu fulani, waona unafanya, wachip in wakusupport.
Dada zako wanaweza do hivyo. Mi dada zangu hawawezi. Mi si nimekuwa nikifanya content for how long? Hawezi kuja hata kusema wanibuyie kamera, wanibuyie hata simu ya kurekodi ama wanibuyie lapi ama hata ring light. Ni mimi ndo najipush mimi mwenyewe. Madada zako nao wanaweza. Ingekuwa wewe sasa ndio uko na hizi vitu unafanya content, madada wako one sikudanganya, wangekusaidia, wangekupush. So what to do, kama ni kweli ulipiga mamako, hiyo ni hadi nimerudia, kama ni kweli, wacha hao wafanye kitu wao.
Guys, wenye wanauliza is 24 guys, is 24 years old.
Wanataka kufanya nini? But kama ulimpiga ukweli, we apologize tu, si ndio? Kwa apologize hakuna kitu rahisi kama kusema asante, hakuna kitu rahisi kama apologize, kuomba msamaha. Kama Mungu mwenyewe anasamea watu bro. Unajua Didmus Barasa, sijui ni MP wa wapi huko kwenyu Budalangi ama wapi, si aliua mtu, si ako hapa nje anasikizwa, eh? Au wase wako kwa government wote, hakuna mtu mzuri hapo bro, hakuna mtu mzuri. Watu wanaingianga kwa live hapa, si unasikianga hadi kuna wenye wanaenda kwa wachawi, kwa waganga huko, si ndio? Meaning azina hakuna mtu mzuri, but kuna tofauti. Kusema pole si ngumu. So mi
Nilikuwa nataka kushuka, nilikuwa nadai kushuka. So nikuulize ama Mato, nikikutumia fare utarudi home?
Home na siwezi rudi.
Mato, urudi home.
Unaona kusema ukweli?
Yeah.
Home na siwezi rudi. Home ni kaa yani tu kurudi. Ni kukaa yani ndo tu kujidate. Yani ndo kudate.
Mbona unaenda kudedi?
Hakuna home man.
Sasa huwezi rudi home, lakini sasa utafa akina ku. Sasa, anyway, mimi mara ya mwisho tu guys, enda tu apologize sister yako. Enda apologize sister yako, oshie enda uambie tu pole na madhe uambie pole hata kama hutaki kurudi home ni sawa. But enda jipange, jipange, wewe ni mwanaume walai. Hebu ni kwanza nipe namba yako nikujenge ka kitu. Nipe namba yako. Sema namba yako nikujenge ka kitu. Ujipange, unajua Vindi atakaa na wewe hapo kila wakati na hakuna kitu like, unajua Vindi pia ni comrade. Nikwambia aje, si comrade, si comrade but ni pia yeye ako Nairobi, unajua ni nini, hata kaa na wewe hapo for too long. Hata kaa na wewe hapo for too long, atachoka tu na wewe. So mimi naweza kwambia tu ni sister zako ndo the only option. Kwa na nini poa. Imagine Nairobi utakuwa nini? Utakuwa homeless on God. Hii Nairobi si mchezo. Hii unayo utakuwa homeless ukikaa hivi hivi.
na kama ni ukweli pia alifanya hizo makosa, wanasema by the way, wanasema wanasemaje? Wanasema una sijui unapenda kulala. Haya, nilisikia bado na kuna sister yako alisema aje, ushaishi na sister yako fulani.
Yeah, nishaishi na masizi wangu.
Nilisikia sijui una nini, as in wewe unaweza wewe umeamka tu unacheki, umeamka tu umekuwa hivi yenye mimi umetoka tukue na wewe hapa, mimi sijaona hizo vitu zote zenye wamesema, but kama ni kweli hizo vitu wamesema, unaona hadi mtu akikudanganishia. So hadi mimi juzi venye nilisemanga nimeblock mamangu, watu wakaichukulia in another way, unaona, wakasema ah, huyu labda atumiangi mamake nini, sijui una doing kitu for peace of mind, watu wakaichukulia kwa design nyingine, unaona. So wewe venye watu wamechukulia, wewe wacha achukulie venye iko, but kama ni ukweli ama ni uongo, wewe kubali tu.
Vindi, juu nataka kushuka niende kudishi. Vindi, juu nataka kushuka nijenge namba yako. Mimi nakutumia namba, nakutumia do mimi. Wewe jipange hii Nairobi kijana. Nakutumia do ujipange. Nakwambia Vindi atachoka na wewe. Aya, leta nikupe man for nini inaitwangaje? Man for man, like boy nini, boy child for boy child. Acha nikutumie ka kitu. Mimi siwezi kujudge. Mimi si kama dem. Najua mama dem ndo anaweza kuwa anakujudge. Kama ulipiga madhe, mimi na kuacha nini? Sasa sema namba.
51 47 2480.
44 80.
47
40 40 0751 47
2480.
24 80. Haya, nimekutumia dofiti. Dofiti tena sana.
Shukran mazee.
Sitajitangaza hapa. Ya, sitajitangaza hapa dakika moja.
Asante.
Wait, hiyo ni namba ya Airtel?
Yeah.
Ni namba, oh, imekataa kwenda na nini na hii, hebu dakika moja, acha nitumie star ile star 334. Haya, 0751
47
47
2480.
24 80. Inasema we are unable. Inasema we are unable, bongoja. Inasema we are unable to process your request at this time. At this time, the transaction is flagged. Unasikia? Vindi inasema, dear customer, we are unable to process your request at this time, the transaction is flagged.
Haina noma mzee, haina noma.
Haya, acha nikutumie wewe. Inasema it is flagged, ni kama namba yake imefungwa or something. I don't know iko na shida gani. Haya, Vin, tuma namba nikutumie, utamjenga do yake.
011
Dakika moja tu. 11
513
011 513
5524.
5524. Vincent.
Vincent. Na hao watu wana sijui hiyo ni pesa ya bangi, sijui ni pesa ya pombe. Hakuna pombe huu kijana na kunywa hapa, hakuna bangi huu.
Mimi sitaki kujua. Haya, Vin, hebu angalia Vin,
Watu unajua wanaongeanga tu. Na by the way,
mimi hata sitaki kujua, wewe tu jipange kijana.
Mwiti, kuna kitu watu nilikuwa nimenyamazia.
Ya?
Huyu boys, kitu ya kwanza nilimuuliza tao, nimepatana na nilikuuliza umekula, si ndio?
Ya.
After tushabonga na madada zako, kitu ya pili nikakwambia aje, twende police station moja wajue shia mimi by the way, mimi nakwanga mtu mzuri na at the same time mi nakwanga mtu mbaya. Mi ni
Haya, so wewe mimi sitaki kujua ni ya nini, mimi nimekusaidia tu kama bro. Unasikia? Kama bro, najua hii Nairobi maisha si rahisi. Nimekusaidia kama bro, so nimekutumia Vindi, umeona nimekutumia how much? Ama naweza sema?
Venye niko live hapa, hebu nicheki.
Ya, nimekutumia do yake, please umpe do yake. Hii Nairobi si mzuri. Hata huyo Vindi mwenye unaona hapo ni mzuri sasa, atamruka tu. Atamruka, atarudi kwa homeless hii Nairobi. Acha vile anasema ati airudi kwa sister zake.
Mwiti, ndio nimepata umetuma 5K.
Yeah.
Kumruka venye unasema kuruka.
Yeah.
Mwiti, mimi siwezi tupa mtu kwa street cause kuna kitu same pia ishaini yapenia, unacheki.
Yeah.
So siwezi,
Okay, ni sawa.
but madada zake ni familia yake. Hiyo hata mimi nimemwambia. Mimi hata kama madada zangu ni dada zangu wengine, mimi sasa hivi niko na tu dada mmoja mwenye anaweza niokolea.
Yeah. So
But hao wengine, yes, nikikufa hata ile accident ingesemekana nimekufa, ungeona akikuja kuchanga hapa.
yeah.
Au ndo angekuwa kwanza kuja kuchanga.
Sasa wewe dada yako akusaidie nini na wewe Vindi? Pia una shida kusema dada yangu, dada yangu anisaidie, anisaidie.
Ndio nakwambia
Si lazima akusaidie, wewe ni mwanaume mkubwa.
usikie. Ndio nakwambia Napea ubro, nampea motivation, anaweza pia, anaweza king'ang'ana, unaona?
Ya wewe mwenyewe you can do it on your own.
Unaona, hiyo ndio kitu mimi najaribu kumwambia, si lazima amsaidie ndio afaulu, anaweza pia peke yake.
Yeah. Haya ni sawa, wewe 5K yako iko hapo, akina usivute bangi. Aki usiende kutafuta miadarati. Mimi najua usitafute miadarati, akijipange. Unajua hata hiyo 5K unaweza anzisha ka biashara.
Ah.
Unajipanga hii Nairobi. Aki nakwambia utakuwa homeless. Hii Nairobi utapitia, utakapitia. Utakapitia. Jipange sawa sawa, sasa watu wanakusikiza. Hii story kabla iishe, watu ukume umepata pata tu doto wako, watu wanaweza fungua kitu. Enda kwa sister zako, piga magoti, waambie pole. Hata kama hujaijifanya tu unalia, waambie pole. Hata kama ni kufake machozi. Hii Nairobi utakapitia. Hey. Aya, mimi nimeenda kwa Irini Vindi. All the best kwa Irini, brother Ntanzola. Mimi siwezi kujudge, kila mtu ako na mistakes zake. All the best, ndio katafute msamaha, uende ukombe mama msamaha. That is the most important thing. Ama upigwe laana moja moja kali sana. Utapigwa laana na kwambia hey, maisha yako itaenda hivi, nakwambia utakuwa unafanya kitu, unajaribu unainuka hivi unarudi steps tatu nyuma juu ya laana ya madhe. Enda muombe msamaha. Haya, kwa heri, kwa Irini, acha mimi nikakule sasa, nimekaa hapa kuanzia saa 7. Kwa Irini Vindi. Kapedo Mbwai. Kapedo.
Kama mwiti
Kapedo tupatane.
Wewe nishakupin location, kuja nikupige na nikupasue hiyo macho yako imebaki.
Haya, tupatane Kapedo, Kapedo nakuja Mbwai takataka inakuja, nakuja hiyo Juja.
Na si ukuje.
In fact Vindi nakuja Juja, nakuja Juja sasa hivi tunaenda destination.
Na sio nimekutumia location, wewe kuja nikunyoroshe hiyo matako.
Haya, sawa, na tupatane destination. Tupatane wewe leta huyu brother Tanzola destination nimuongeleshe face to face.
Kuja.
Leta huyu brother Tanzola nimbaie cocktail ile ya wa China, nimbaie pombe.
Ah ah.
Ile didi tunakujonga pale
Wewe ndio unataka kumpea pombe tena.
Ya no, si nataka kumbaia pombe ndo afunguke zaidi. Unajua kuna kitu hatuambii. Kuna kitu hatuambii. Mlete destination saa hii. Nimnunulie ile kinywaji tujue the way forward.
Nishakupin location, kuja nikupige hiyo machilibaki. Kuja nikupige hiyo machilibaki.
Yeah. Unasikia Vindi nini ananiuliza?
si nyinyi
Kapedo uko shota nipige nikifika.
Mwiti, mimi nitakugonga hadi nikunyang'anye hiyo gari yako.
Sawa, sawa Kapedo, Kapedo acha nishuke mbwa hii.
Sikuje.
Acha ndio inatoka. Natoka Kapedo.
Tukuje.
Kapedo natoka mbwa.
Kuja bwana.
Walai natoka Kapedo na ukose kushika simu yangu.
Sukam. Kuja. Mimi nitakupasua hiyo macho yako.
Nakuja walai. Nakuja walai na ukose. Guys, umesikia na ukose.
Na sukuje.
Ukose nafika. Na drop. Okay, Vindi nakuja. Niko naelekea. Acha nitoke mbwa hii. Kasi unajua kijana ananiona aje?
Toka.
Haya, ngoja.
Ukipenda uvunje hata kiti. Sutoke.
Ongoja. Haya, nakuja. Edwin, kuja nipeleke Juja. Ya, nakuja, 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 nakuja Vindi.
Kuja.
Leta huyu brother Ntanzola destination, nataka kumnunulia kinywaji.
Kuja.
Tuongee zaidi, tujue vile tutasaidiana.
kunywa
Nataka kumnunulia cocktail ile ya nini?
Hakuna kinywaji unamnunulia, we kuja nikupige.
Ile cocktail, nataka kumnunulia pombe, nileteni yeye.
Hiyo macho yako ilibaki.
Nikimaliza hapo nimpige kofi mbili tatu arudi normal huyu brother Ntanzola. Mniletee yeye. Tulewe tupigane, hii story iishe kabisa.
Kuja.
Yeah. Haya, nakuja. Kapedo niko serious nakuja.
Na si ukuje. Mimi nakupiga hadi nikupeleke ukule samaki, hata usikule.
Haya, haya ni sawa, ni sawa mbwa hii, ni sawa mbwa hii. Wale kosa kushika simu yangu.
Hata usikule. Kuja nikupige.
Kosa kushika simu yangu. Kosa kushika simu yangu, nakuja kukulia huko.
Kuja. Siwezi kosa.
Haya sawa, sawa mbwa hii.
Kuja.
Haya nakuja.
Vita imekuwa mingi jamani. Vindi alafu marada tulikuwa tuingie nini bana?
ni hadi nimeboeka usikii.
Cheki. Si game ya Gor imeanza. Tungeenda hata tushoot huko nini za YouTube huko.
Niaje Vindi?
Msemaje call me?
Kwaje?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.